Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Pia tunakukumbusha kubinya subscribe button chini ya video yako. Na leo katika makala hii tutajifunza nini maana ya vijitundu ambavyo hujitokeza katika masikio. Kiukweli katika familia zetu za Kiafrika hatuna muda wa kuchunguza alama mbalimbali zilizopo katika miili yetu. Jambo hili linasababisha tushindwe kabisa kufahamu ni jambo gani ambalo limejificha katika miili yetu. Ingawa mambo haya siyo siri, kwani wenzetu huchunguza kiundani na kuwahusisha wanajimu pamoja na watabiri kufafanua maana ya alama hizo ambazo hujitokeza katika miili, ikiwemo alama M, zikiwemo ndita, alama za kucha, ishara za mwili. Mambo yote hayo hujumuishwa na kufanyiwa uchunguzi wa kina unaohusishwa na wanajimu pamoja na watabiri na kutuletea maana iliyo sahihi hasa kwa mambo ambayo yatatokea katika maisha yetu. Jadili kidogo kuhusu alama ya vijitundu vidogo ambavyo hujitokeza katika sikio toka mtu anapozaliwa. Je, vinamaanisha nini? Alama hii ya vijitundu vilivyopo katika masikio humaanisha jambo kubwa sana katika uhai wa binadamu na katika maisha ya mtu aliyenacho. Hivyo watafiti wamejaribu kufanya uchunguzi na kugundua kuwa kati ya watu 100 ni mtu mmoja tu anaweza kuwa na alama hii ya kijitundu katika sikio. Kwa maana hii, ina maana watu hawa ni wachache. Pia wakati mwingine usipokuwa makini, inaweza isiwe ni alama, bali ikaashiria ni kitu ambacho kitakuja kuhitaji kutibiwa, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakizaliwa na vijitundu hivi, kadri anavyoendelea kukua basi na vyenyewe vinakuwa na kuzidi kujichimba, na kama kitachelewa kutibiwa basi anaweza akajikuta kimeingia hadi ndani ya mwili na kuleta shida. Lakini asilimia kubwa ya vijitundu hivi sio vijitundu ambavyo vitaweza kusababisha ugonjwa na kutaka kutibiwa, bali vitundu hivi hata kama mtu anaendelea kukua basi vyenyewe hubaki kama vilivyo, na hivyo ndivyo tutakavyovizungumzia. Kwa mtu mwenye vijitundu hivi basi huwa ni sawa na alama M katika mkono, kwani kuna uwiano mkubwa kati wa alama ya vijitundu hivi pamoja na alama M. Na moja ya viashiria na maana ya vijitundu hivi ni kama ifuatavyo. Endapo ukampata mtoto mwenye vijitundu hivi katika masikio yake, au huenda ni wewe unavyo, basi vijitundu hivi huambatana na asili ya hasira pamoja na ukali. Mara nyingi watu wenye vijitundu hivi huwa na hasira sana pamoja na ukali uliokithiri, kiasi cha kwamba jambo dogo tu anaweza akalikuza na likaleta ugomvi. Lakini pia alama hii ya vijitundu humsababisha mtu huyu kuwa na hasira ambayo ukimkasirisha sana anaweza akachukua hata maamuzi ya kwenda kujiua, kwa sababu ana asili ya hasira na ukali ndani yake, hivyo anashindwa kuvumilia mambo madogo. Lakini pia kwa mtu mwenye vijitundu hivi katika masikio yake, mara nyingi huwa na akili sana katika masomo na uwezo mkubwa kuchanganua mambo yanayohusisha elimu pamoja na uchunguzi wa kina. Mara nyingi watu wenye vijitundu hivi katika masikio yao huwa ni watu wenye akili sana, lakini pia ni wataalam katika nyanja za masomo na hupenda sana kusoma na kutilia sana maanani elimu, sababu watu wa hivi wanakuwa wakiamini ya kwamba misimamo ya maisha yao iko katika elimu, hivyo mambo mengine atayaweka nyuma, kumtanguliza yeye Mungu wake pamoja na elimu mbele kuliko kitu chochote kile, kwani hii ndiyo asili yake. Hivyo jaribu kuchunguza watu wenye akili sana darasani mwenu na walioitanguliza elimu mbele kuliko kitu chochote. Jaribu kumchunguza, unaweza ukamkuta na alama hii, na kama sio hii basi utamkuta na alama M, kwani hii ni asili ambayo inawiana kabisa na alama M. Pia watu wenye alama hii ya vijitundu katika masikio yao mara nyingi huwa ni watu wenye nguvu sana kifedha na kutumia akili nyingi sana kujikuza kiuchumi. Hii ni moja ya asili yao. Watu wenye vijitundu hivi utawakuta wakihangaisha akili zao na kupambana na kila mbinu kuhakikisha anajikuza kiuchumi. Lakini kama alifanikiwa kupita katika masomo yake na akapata ajira ambayo itamwezesha kuanzisha kitu kidogo, basi atatumia akili ya ziada kuhakikisha kwamba kipato alichonacho anakikuza kinakuwa mara nyingi zaidi, na wengi hufanikiwa katika hili, huku wakiwa na imani kubwa katika mafanikio yao, kwani hii ndiyo asili aliyonayo. Kwa mtu mwenye vijitundu hivi katika masikio yake, basi ndani yake anakuwa ameambatanishwa kiroho na kuwa na uwezo wa kutambua mambo kwa kina pasipo hata kutaka kufundishwa. Mara nyingi watu wenye asili hii ya vijitundu katika masikio yao wanakuwa wako vizuri sana kiroho, yaani akikamata kanisa na kuliongoza, basi hakuna mtu ambaye atampinga, kwa sababu wanakuwa na uwezo wa kiroho ambao unakuwa na nguvu ambayo ina uwezo wa kushawishi na hata kutenda miujiza ambayo haikutegemewa kabisa. Pia huwa serious katika masuala ya dini, na kama ukimkuta ambaye Ni muhuni mwenye alama hizi ya vijitundu katika masikio yake, basi ni muhuni kweli, na ukijaribu kumpanga ili arudi katika mstari, basi anawahi kuwa na hasira, lakini pia na ukali uliokithiri. Hivyo watu wa aina hii wanajulikana pia kama weka mbali na watoto, kwa sababu asili yao ya hasira huweza kuchukua hatua yoyote ile mikononi mwao na kusababisha matatizo makubwa kwa jambo dogo tu. Pia watu wenye alama hii ya vijitundu katika masikio yao huwa na vipaji ambavyo havifi kiurahisi, hata akae muda mrefu bila kufanyia mazoezi kipaji chake. Na kama ukimkuta basi yuko katika nyanja ya uimbaji, anakuwa ni mwimbaji mzuri sana, kwa sababu anakuwa amebeba asili kubwa ndani yake na anakuwa na uwezo na kitu ambacho anakifanya. Pia watu wenye asili hii huwa ni zaidi ya multi-purpose, yaani wana uwezo wa kufanya vitu vya aina tofauti tofauti kwa wakati mmoja na vyote vikaenda sawa. Na yote hii anafanikisha ni kwa sababu hii tayari ni asili ambayo iko ndani yake na itamjenga katika hali hiyo hadi mwisho wa uhai wake. Lakini pia watu hawa wenye vijitundu hivi katika masikio yao mara nyingi huwa na confidence, yani wanajiamini sana kiasi ambacho we mwingine ukijiuliza huyu mtu anajiamini vipi, unashindwa kuelewa, kwa sababu anakuwa yuko tayari kupambana na kitu chochote kile. Hata kama ameambiwa huko kuna hatari, basi atakuwa mbishi, na kwa kuonyesha ya kwamba ana uwezo, basi atakuwa akisogelea maeneo yale yale yenye hatari ili umuone yeye ni tofauti na wewe. Hivyo mara nyingi inakuwa ni asili yao kujiamini sana kwa kitu chochote kile. Pia kujiamini kwao huwasababishia waweze kufanikiwa katika mambo mbalimbali, kwa sababu wanakuwa hawajali nini kitakachotokea baadaye, wenyewe wanafanya huku akiwa na maana yake kubwa ya kufanya katika akili yake, na hii ni kwa sababu ndiyo asili yao. Pia watu wenye asili hii ya vijitundu vidogo katika masikio yao mara nyingi wana bahati kubwa sana za kushika nyadhifa za uongozi mara kwa mara. Hii inatokana na kwa sababu wanakuwa wamebeba uwezo mkubwa sana hasa wa kujiamini, lakini pia na vipaji vikubwa ambavyo wanakuwa navyo ndani yao, hasa kwa kuwa na uwezo wa kushawishi kundi kubwa la watu na kuwaaminisha. Hivyo watu wenye asili hii wamejikuta wakipendwa na watu hasa katika nyadhifa za uongozi, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wakitoa maamuzi ya hapo kwa hapo, na kama litakuwa ni jambo la kumpagawisha na akapata hasira, basi hukumu ni hapo hapo, haina haja ya kusubiri. Na hii yote ni sababu hii ni asili yao. Hivyo katika nyadhifa za uongozi wanakuwa wanaongoza vizuri sana, lakini kiwauzi wanakuwa wakali sana watu wenye asili hii. Lakini pia watu wa aina hii wenye asili hii ya vijitundu vidogo katika masikio yao, basi wakiwa watoto wadogo mara nyingi wanawahi sana kuongea na kutamka maneno mengi kwa wakati mchache sana. Kutamka maneno mengi kuanzia miaka 2.5 hadi miaka 4. Pia wanakuwa ni watundu mno, hivyo wanawahi kujua mambo mengi mno kuliko hata kipimo cha umri wao. Na hii ni kutokana na asili hii ambayo imeunganikana kiroho lakini pia na kimwili. Tayari anakuwa na chembechembe ambazo ziko ndani yake zinazomfanya aweze kushika mambo mengi akiwa mtoto mdogo. Lakini pia utundu uliokithiri, wanakuwa watundu sana. Watu wenye vijitundu hivi katika masikio yao hupenda kucheza hata michezo ile hatari pamoja na ukorofi, na akiwa mtoto basi unaweza ukakuta kwa siku analia hata zaidi ya mara 10, kwa sababu ukimkataza aache huku utamkuta amegusa kule, na hii ni sababu ya asili hii. Pia watu wenye asili hii ya vijitundu hivi katika masikio yao mara nyingi basi huwa na mvuto katika maongezi yao, yaani akiwa anaongea utatamani umsikilize, na kama unabisha basi jaribu kufanya uchunguzi. Ukimwona basi mtu mwenye vijitundu hivi katika masikio yake, jaribu kuchunguza hata uongeaji wake, unakuwa ni mzuri na wenye kuvutia mno, kiasi cha kwamba akitamani kukupigisha stori basi unaweza usitamani hata kuondoka, umsikilize toka stori inaanza mpaka inaisha. Wanakuwa ni watashi sana wa kuunga maneno, kwa sababu wanakuwa wanajua vitu vingi, namna ya kuongea toka wana umri mdogo, na hii ni sababu ya asili yao. Jambo la mwisho ambalo watu wenye vijitundu hivi katika masikio yao basi asili yao wanakuwa nayo, mara nyingi hupitia changamoto nyingi sana kufanikisha ndoto zake. Watu wenye asili hii basi hupitia hustling za muda mrefu sana mpaka aje afanikishe ndoto zake, na akija kufanikisha basi zinakuwa ni ndoto kubwa na zenye uhalisia, lakini ni lazima apambane na changamoto nyingi sana kufanikisha mambo yake yakae sawa. Na hii ni asili ambayo anakuwa ameibeba inayomfanya iwe hivyo, japokuwa wanakuwa na akili sana, lakini haimfanyi aweze kutatua changamoto ambazo anakutana nazo, kwa sababu zinakuwa ni nyingi, lakini pia anakuwa na muda mchache sana wa kuweza kukamilisha mambo yake yakae sawa. Kwa hiyo kwa haya machache nadhani umeweza kufahamu asili ya watu hawa wenye vijitundu hivi katika masikio yao. Pia kama ni wewe unaweza basi ukajichunguza, ukaweza kujikuta una dalili mojawapo kati ya hizi tulizozitaja. Tuna la ziada na tuseme asante, tukutane katika makala nyingine.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?